Pata viongozi wengi sana kuja kukuombea kura. Lakini bahati nyingine ulionayo, ninapofika mahali popote kuna mgombea wa CCM na Chadema, automatically mgombea wa CCM anakuwa amepita. CCM oye! Ndugu zangu, mimi naitwa Joshua Mbwana, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ikungi. Mimi naomba niwaambie maneno machache. Jambo la kwanza, nataka kuwaomba watu wa hapa, mmempata mwenyekiti mwanamama. Wakina mama wanaweza, lakini zaidi ya hapo lazima tujitoe tukamtafutie kura nyumba kwa nyumba. Wana CCM wote hususani wakina mama. Tena mimi ningewaomba mngeacha hata itikadi za vyama vyenu, nendeni katafuteni kura kwa Debora za nyumba kwa nyumba. CCM oye! Debora safi! Lakini nataka niwakumbushe jambo moja. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi mkimpa kura ana sehemu ya kupeleka shida zenu. Kwa nini ana sehemu ya kupeleka shida zenu? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Mawaziri wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Wabunge wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Madiwani wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Ukimchagua mwenyekiti wa mtaa wa Chadema ili apeleke shida zenu wapi? Ni lazima mtafakari tu kwa akili ya kawaida. Unamchagua mgombea wa Chadema ili apeleke shida zenu wapi? Ukimchagua Debora ana sehemu ya kupeleka shida zenu. Nyie ni kazi ya kumwamini. Yaani una watoto wawili, umewapa mashamba, mmoja shamba lake amelisafisha, amelilima, ameliandaa vizuri, alafu mwingine shamba lake ni pori. Wewe mzazi wamekufuata kuja kukuomba mbegu, unampa mbegu mtoto yupi? Sasa shamba la Debora limelimwa, limesafishwa, linahitaji kuoteshwa. Shamba la mgombea wa Chadema bado ni pori, ukimpa mbegu anakwenda kula. Kwa hiyo tumwambie atulie kwanza. Lakini ndugu zangu, nataka niwakumbushe jambo moja. Hivi vyama ni kama vyama vya sherehe. Yaani ukiwa na kamati ya harusi, harusi ikiisha kuna siku ya kuvunja kamati ya nini? Ni sawa na vyama hivi. Ni vyama vya uchaguzi tu. Uchaguzi ukiisha na vyenyewe vimekufa. Kumbukeni NCCR Mageuzi. NCCR Mageuzi walianza kugombana Mrema na Mbatia. Baada ya hapo NCCR Mageuzi ikafa. CUF walianza kugombana Lipumba pamoja na Maalim Seif. Baada ya hapo CUF ikafanyaje? Ikafa. Sasa hivi kuna ugomvi mkubwa kati ya Mbowe na Tundu Lissu. Baada ya hapa chama nacho hicho kinakufa. Watu wa Manyoni, msihangaike kwenda kuchagua chama ambacho kinakwenda kufa. Chagueni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tuna uongozi kuanzia kwa balozi mpaka kwa rais. CCM oye! Manyoni oye! Kule Ikungi msishangae tuje tumekuja huku mkafikiri hatuna uchaguzi. Tunayo uchaguzi. Mtu ambaye mnamuogopa nyinyi Tundu Lissu, sisi tunalala naye, tunaamka naye, tumemshughulikia, ameondoka, amekimbilia Mara. Sasa kama Tundu Lissu ameshakimbilia Mara, nyie mnahangaishwa na hao watu wadogo wadogo huku. Niwaombe sana sana kwa unyenyekevu mkubwa, ninaomba mkamchague Debora tarehe 27 awe mwenyekiti wenu. Kwanza mama ni mnyenyekevu, ana huruma na kila mtu, sawa tofauti kabisa na sisi wakina baba. CCM oye!
CCM oyee! Msisikilize propaganda. Watu wa Chadema wakija hawana sera, watawaambia eti CCM imekaa muda mrefu. Hivi tulipotafuta uhuru wa nchi hii tulikaa nao kikao gani tukakubaliana tuongoze kwa muda gani ili tuwaachie?